Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuja na taarifa nzito kwelikweli. Anasema kwamba anataka kuwataja kwa majina. Anataka kuwataja kwa majina kwa sababu tunafahamu Elizabeth Michael alidaiwa ameenda kufanya surgery ya kukata tumbo India. Kwamba bwana baada ya kujifungua lile tumbo la uzazi na nini, kama tunavyofahamu wanawake walio wengi waga linabakia. Unaona bwana. Kwa wale wanawake wengi, lakini wengine pia waga hawana. Yaani hata kama akijifungua tumbo lake linarudi safi tu. Unaona bwana, linarudi safi azifu kwamba hakujifungua. Lakini Elizabeth Michael naambiwa lile tumbo bwana lilibaki likawa kubwa na nini, kwa hiyo akaona hapendezi bwana, akipiga nguo zake fulani fulani hivi anakuwa hapendezi. Kwa hiyo akasema da, sasa hapa nafanya nini hapa? Mtoto wa watu akaamua kujilipua, akaelekea zake India kwenda kufanya surgery akate lile tumbo la uzazi, wanyonye kama ni mafuta kama ni nini kimo mule, watoe, alafu tumbo lake lirudi kama kawaida kama zamani. So amefanikisha. Na mwanadada Malaika na yeye tunafahamu amefanya surgery ya kalio, na kwa kibongobongo hapa naweza nikasema kwamba Malaika ni moja kati ya wadada wanaotikisa sana kwa kuwa na makalio makubwa. Lakini pia Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel pia ni moja kati ya watu ambao inasemekana kwamba alienda kufanya surgery. Kuna kipindi alikuwa amenenepa sana, so akaenda kufanya surgery ili arekebisha mwili wake. Sasa Mange Kimambi anasema hivi, amewaumbua, amepost madaktari wao wote hawa Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel pamoja na Malaika. Amewaposti madaktari wao waliowafanyia surgery mpaka mionekano hizo walizonazo leo. Hao madaktari ni wapi, wako wapi, insta zao ni zipi na vitu kama hivyo. Ambapo Mange Kimambi akaja akasema kwamba madokta wao wa surgery Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel pamoja na Malaika. Anasema kwamba madaktari waliowafanyia surgery mastaa kuanzia Lulu, Aunty Ezekiel na Malaika, Mange Kimambi app tumewapata. Madaktari ni wa India na Takei. Anasema kwamba tunao details zao zote, contact zao pamoja na bei pamoja na picha za kazi zao kwenye app. Anasema kwamba mliniomba sana niwafanyie hii kazi na sasa nimeifanya kazi kwenu wazee. Unaona bwana, kwamba bwana Mange Kimambi anasema aliombwa sana afanye kazi hiyo na ameshaifanya. Kwa sababu kwamba sisi wengine tutaendelea kunywa dawa za Kimasai tu, tuendelee kualisha aluta continua, anasema guys. Akaja akasema tuko pamoja seni, kunywa dawa za Kimasai tualishe mpaka. Akaja akasema alafu unywe na maji ya moto pia. Akaja akasema kumekucha na makucha yake. Akaja akasema maji ya moto na malimao. Anasema tafuta pesa mbwa mimi. Akaja mwingine pia akaja akasema ila dawa ikifanya kazi na mbie na mie nianze. Akaja akasema oya, utalipia hili tangazo aise. Mwingine pia akaja akasema hivi mnaoingia kwenye app hamuoni kuwa mnadanganywa? Sasa Lulu kafanya surgery jamani ya nini? Mbona sijaona mabadiliko yoyote kwenye mwili wake? Akaja akasema kafanya kupunguza tumbo la uzazi. Kwa sababu kwamba wala sio kweli, mbona tumbo bado lipo tu na Juma Lokole juzi katuonyesha. Akaja akasema uoni kapungua kutoa tumbo la uzazi, sema katoa tumbo la uzazi, sema kapendeza sana. Akaja akasema acheni ubishi, dada kafanya yule. Akaja akasema kwamba basi wewe utakuwa ni kipofu. Akaja akasema tumbo lake la uzazi katoa. Mwingine pia akaja akasema mbona hautuambii kuhusu Hamisa? Anasema mtoe Lulu mdomoni mwako bwana, mweke Hamisa. Akaja akasema mkome wewe Hamisa wa watu. Kwa sababu kwamba akakwambia aliyowapata labda wa Hamisa hajampata, sio Hamisa tu, wapo wengine wengi tu. Anasema mpumzishe Hamisa kwa mikono yako. Huyu akaja akasema nini bedia kwa mkono wangu upi? Kwani mimi nimemshika? Okay. Akaja akasema ila daktari wa mke wa Momo ni kiboko aisee. Lile kalio lake aliloweka huyu dada aisee, Nami nitampeleka cha usiku wangu, ngoja nijichange change kwanza. So hapa ameamenia kalio ambalo aliweza kuwekewa mwanadada Malaika. Moja kati ya kalio moja makini safi. Nimekwambia kwa kibongobongo kwa sasa hivi Malaika anaweza akawa anaongoza kwa kuwa na kalio moja la hatari. Yakaja akasema ila daktari wa Malaika jamani kakomesha. Yakaja akasema yeye ndo alitaka hivyo. Anasema it depends unataka uwe vipi. Unaona hapa watu bado wanamzungumzia Malaika. Huyu akaja akasema wewe linatishia amani lile. Huyu akaja akasema mikalio kailundika do. Mwingine pia akaja akasema ila wa Aunty Ezekiel arudishe hela tu jamani. Huyu akaja akasema umeona kwa kweli kabisa ni tapeli mkubwa. Kwa sababu kwamba yani hapo amekuwa amepigwa na pasi, amekuwa kama amepigwa na pasi. Kwa sababu kwamba shua sijui alikuwa anajifunza. Yakaja akasema kwamba Lulu kafanya surgery ya nini jamani? Yakaja akasema kapunguza kitambi. Huyu akaja akasema mwacheni Lulu wa watu jamani. Kafanya Lulu kwamba kafanya Lulu alinenepa sana alivyozaa, ndio akaenda kupunguza mafuta. Yakaja akasema dada yangu hujawatagi na wengine eti kwa nini? Huyu akaja akasema na mimi niko huku kufanya surgery ya komwe, nikirudi Tanzania uwi hapana chezea. So hapa anasema kwamba naye ameenda kufanya surgery ya komwe, paji la uso hilo. Kwa sababu kwamba mbona wewe huna komwe, ni nywele tu zimeanzia kuota utosini. Anasema kwamba ukiotesha hapo mbele kama sio wewe nakwambia. Huyu akaja akasema hatimaye nimepata mtetezi wangu, basi mimi najua komwe hivyo. Kumbe sio komwe, nimesitisha appointment. Huyu akaja akasema fanya yote ila usitoe komwe bwana. Anasema kwamba isee siwezi kutoa komwe langu mie. Na mwingine pia akaja akasema he, hadi pachangu Lulu kumbe naye kafanya surgery jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo Mange Kimambi wewe hutuambii ulifanya nini ukapata hiyo bode. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba ungekuwa kwenye app yangu ungekuwa unajua nilichokifanya, ila it's not too late, ingia kwenye app then zama section za zamani za Mange Kimambi utaona. Do.